Yeah. Kama uliangalia mchezo wa leo, beki wa JKT goli la kwanza amejifunga, si ndio? Hivi wote hapa tuna expect kwamba mashabiki wa JKT au wanajeshi wataenda kumpiga Gwata au wataenda kumpiga nini, wataenda kumpiga kichulachula?
Hapana.
Sio kweli. Maana yake mpira haupo hivyo, sawa.
Football.
Na hata kiuhalisia kwenye hali tu ya kawaida maana ya binadamu yote tumeumbwa kukosea, makosa yapo, lakini tunachokifanya mashabiki wa Young Africans, hasa wale ambao wanatumia hisia zaidi, sawa, na miemko kuliko uelewa wao na akili, sio, umeelewa? Mimi nadhani ifike wakati tujue kwamba mtu ambaye anajitoa kwako, mchezaji ambavyo vile anavyopambana, kuna siku ipo atakuumiza. Sasa kama anakupambania na anakufurahisha, unamfurahia, siku ambayo atakuja kukuumiza ukubali nalo, si umeelewa? Sasa sisi tumeshindwa kukubali kwa Diarra na Mwamnyeto, lakini mimi nilikuwa wa kwanza, hata ukiangalia posti zangu zote, sawa, mimi sikumposti Diarra, sikumposti Mwamnyeto au mchezaji yoyote kumuongelea vibaya. Nilichokifanya mimi nilisema hii ni football, hakuna kutupiana lawama. Sisi watu wa mpira, wachezaji wakubwa wote wana sifa ya kuchoma, sijui umeelewa? Ukiangalia namba 5 katika uwanja hakuna mchezaji anaongoza kujifunga kama namba 5, kwa sababu yeye ndo mchezaji ambaye yupo karibu na goli kwa timu yake kuliko mchezaji mwingine ukitoa kipa. Kwa mistake anayofanya, kumbuka ni rahisi kujifunga. Djigui Diarra yeye ni mchezaji kama wachezaji wengine, anajitoa sana, anajituma sana, kupata tempa, kukasirika ni jambo la kawaida, si umeelewa? Haya, leo hii wewe umelivalia njuga Diarra pamoja na Bacca wanapiga story, unajisikiaje? Kwa kuna namna washabiki tujifunze, tubaki kuwa watu wa mpira. Mchezaji anapopatia tumsifie, tumpongeze, anapokosea tukubali kwamba hii ni football. Hata sisi washabiki kuna muda tunaikosea timu. Kuna mashabiki ambao tunajitia aibu kama sisi washabiki wa Yanga. Mbona kujaza uwanja tunashindwa kujaza? Mara ngapi tunakuja uwanjani sisi tunashindwa kujaza uwanja? Tunakuwa wavivu, timu inafanya vizuri na bado tunakuwa wavivu. Na wachezaji wetu wakate tamaa, wachezaji wasuse kufanya vizuri. Mbona wachezaji wanapambana? Viongozi wetu watususie sisi, mbona kuja uwanjani wavivu washabiki wa Yanga? Hasa timu ikiwa inafanya vizuri ni wavivu kuja uwanjani, lakini mbona timu inajitoa, wachezaji wanajitoa?
Mko nyumbani mnakuwa mjazi full.
Tuko nyumbani na hatujazi full house. Kwa nini hiyo sifa mbona hatuiangalii? Lakini tumekuwa mabingwa kuongea uongo uongo, kuongea ongea kinafiki nafiki huko mitandaoni. Tuache. Na hiki nawaambia mashabiki wa Yanga, katika muda ambao tunahitajika kuwa wamoja ni huu sasa hivi, kwa sababu zimebaki mechi chache kuelekea kwenye kuchukua ubingwa. Sio? Tukigombana sasa hivi, niamini mimi ubingwa tutochukua na tutaishia kutupiana lawama na kugombana na timu tutaivunja. Lakini
Hichi kitendo unakichukuliaje? Kwa sababu tunapewa ripoti kwamba Bakari Mwamnyeto leo aliomba apumzike kutokana na jumbe nyingi ambazo mashabiki mlimtumia.
yeah.
Lakini Isla tangu
Yeah. Kama uliangalia mchezo wa leo, beki wa JKT goli la kwanza amejifunga, si ndio? Hivi wote hapa tuna expect kwamba mashabiki wa JKT au wanajeshi wataenda kumpiga Gwata au wataenda kumpiga nini, wataenda kumpiga kichulachula?
Hapana.
Sio kweli. Maana yake mpira haupo hivyo, sawa.
Football.
Na hata kiuhalisia kwenye hali tu ya kawaida ya binadamu yote tumeumbwa kukosea, makosa yapo, lakini tunachokifanya mashabiki wa Young Africans, hasa wale ambao wanatumia hisia zaidi, sawa, na miemko kuliko uelewa wao na akili, sio, umeelewa? Mimi nadhani ifike wakati tujue kwamba mtu ambaye anajitoa kwako, mchezaji ambavyo vile anavyopambana, kuna siku ipo atakuumiza. Sasa kama anakupambania na anakufurahisha, unamfurahia, siku ambayo atakuja kukuumiza ukubali nalo, si umeelewa? Sasa sisi tumeshindwa kukubali kwa Diarra na Mwamnyeto, lakini mimi nilikuwa wa kwanza, hata ukiangalia posti zangu zote, sawa, mimi sikumposti Diarra, sikumposti Mwamnyeto au mchezaji yoyote kumuongelea vibaya. Nilichokifanya mimi nilisema hii ni football, hakuna kutupiana lawama. Sisi watu wa mpira, wachezaji wakubwa wote wana sifa ya kuchoma, sijui umeelewa? Ukiangalia namba 5 katika uwanja hakuna mchezaji anaongoza kujifunga kama namba 5, kwa sababu yeye ndo mchezaji ambaye yupo karibu na goli kwa timu yake kuliko mchezaji mwingine ukitoa kipa. Kwa mistake anayofanya, kumbuka ni rahisi kujifunga. Djigui Diarra yeye ni mchezaji kama wachezaji wengine, anajitoa sana, anajituma sana, kupata tempa, kukasirika ni jambo la kawaida, si umeelewa? Haya, leo hii wewe umelivalia njuga Diarra pamoja na Bacca wanapiga story, unajisikiaje? Kwa kuna namna washabiki tujifunze, tubaki kuwa watu wa mpira. Mchezaji anapopatia tumsifie, tumpongeze, anapokosea tukubali kwamba hii ni football. Hata sisi washabiki kuna muda tunaikosea timu. Kuna mashabiki ambao tunajitia aibu kama sisi washabiki wa Yanga. Mbona kujaza uwanja tunashindwa kujaza? Mara ngapi tunakuja uwanjani sisi tunashindwa kujaza uwanja? Tunakuwa wavivu, timu inafanya vizuri na bado tunakuwa wavivu. Na wachezaji wetu wakate tamaa, Wachezaji wasuse kufanya vizuri? Mbona wachezaji wanapambana? Viongozi wetu watususie. Sisi mbona kuja uwanjani wavivu washabiki wa Yanga? Hasa timu ikiwa inafanya vizuri ni wavivu kuja uwanjani. Lakini mbona timu inajitoa, wachezaji wanajitoa?
Mko nyumbani mnakuwa mjazi full.
Tuko nyumbani na hatujazi full house. Kwa nini hiyo sifa mbona hatuiangalii? Lakini tumekuwa mabingwa kuongea uongo uongo, kuongea ongea kinafiki nafiki huko mitandaoni. Tuache. Na hiki nawaambia mashabiki wa Yanga, katika muda ambao tunahitajika kuwa wamoja ni huu sasa hivi, kwa sababu zimebaki mechi chache kuelekea kwenye kuchukua ubingwa. Sio tukigombana sasa hivi, niamini mimi ubingwa tutochukua na tutaishia kutupiana lawama na kugombana na timu tutaivunja.
Hichi kitendo unakichukuliaje?
Lakini
Kwa sababu tunapewa ripoti kwamba Bakari Mwamnyeto leo aliomba apumzike kutokana na jumbe nyingi ambazo mashabiki mlimtumia. Lakini Isla tangu
Nataka washabiki wa Young Africans wajifunze kwenye mambo kama haya, kwa sababu hili sio jambo zuri. Mchezaji mpaka anaomba kupumzika, maana yake limemfika, yani amevumilia, ile level ya kibinadamu imepita. Kuna kitu kinaitwa threshold level, imevuka, si umenielewa? Sasa ubinadamu wake umeshindwa, umefikia mwisho, anaomba bana, ngoja nitulie. Sasa taji huko tusiwafikishe viongozi. Kama leo tunawafanyia wachezaji, kuna siku tutawafanyia viongozi, si umenielewa? Tutukanane sisi mashabiki, tuongee wenyewe kwenye mitandao. Wachezaji tunawadisappoint, tunawavunja nguvu. Leo Mudathiri nipo pale Kivogo Dianga, Mudathiri anatufuata, tunachukua naye video, anatuambia hivi, sawa, mmemuuzi kapteni, mlichofanya sio kizuri, mmemdiscourage, si umenielewa?
Wamefanyaje?
Mmemdiscourage, mmemvunja moyo, mmeongea maneno mengi ya ajabu, sio kitu kizuri. Sasa mpaka mchezaji anakuja kukwambia hivyo, maana yake kile kitu kweli hawajakipenda. Nakumbuka wachezaji wanakuwa wamoja, ndugu yangu, sawa, wanaweza wakalileta kwa staili hiyo ya kutuambia, lakini kuna muda wakalileta kwa namna tofauti ya kutuumiza sisi zaidi. Wakiamua hapo kulibwanda, tutafanyaje sisi? Ifike wakati mashabiki tubadilike, tuwe watu wa mpira. Hizi timu inabidi tuziishi nazo vizuri, wachezaji tuishi nao vizuri.
Kwani hamwezi kuambia chochote kama wanakuwa wanakosea labda uwanjani? Mfano kama leo tulipokuwa kwenye pale tunatazama mpira, ulikuwa unamzungumza sana huyu beki wenu huyu. Ulikuwa unamzungumza kwanza cross zake sio nzuri nini na nini. Kwani sio sahihi kumwambia kama anakosea kama akiwa kiwanjani?
Ni sahihi kumwambia, lakini unamwambia kwa staili gani? Sijui umeelewa? Yaani kukosea hakuna mtu mkamilifu. Sijui hata mimi kuna vitu anafanya Dube naona kabisa hapa anazingua. Kuna vitu Pacome anafanya naona anazingua. Kuna vitu naona anavifanya nani labda ya Ukwasi naona anazingua. Lakini mwisho wa siku unajua kwamba hii ni nini? Ni football. Sawa, lazima mtu hawezi kuwa perfect asilimia zote. Kwa kuna namna sahihi.
Yaani comment ya kimichezo, comment ya kimichezo
Inatakiwa umcomment kiutaratibu, kimpira kwamba hapa amekosea, lakini ni vyema angefanya hivi. Mimi na chat naongea na wachezaji sana. Sawa sana. Kuna muda namwambia mwanangu leo bwana Shabala, leo mwanangu umeubonda, lakini kuna kitu ungefanya hivi ingekuwa bora zaidi. Kuna namna ya kumwambia mtu kimpira anakuelewa na anakusikiliza. Hawa wachezaji wanasikiliza kweli kweli, lakini unakujaje? Unamuelezaje? Ukija vibaya utamdiscourage, utamuumiza, atashindwa kuperform. Sio umeelewa? Lakini mimi nina jambo lingine. Na jambo lingine tena, hili jambo muhimu sana ndugu yangu Sadede. Sawa? Yanga Afrika jana sisi tumeweka sahihi ya uwanja wetu. Si umeelewa? Tumeweka sahihi ya uwanja wetu. Maneno yameanza kuzuka mengi sana. Sawa, vita vimeanza kuenezwa vingi sana. Yaani kama kuichafua Yanga Afrika kwa kile tulichokifanya kwamba sio sahihi. Lakini sisi tunajua haya malengo ni maagizo ya watu kwa ajili ya kukosoa kile ambacho Yanga Afrika tumekifanya. Mimi nataka niwaambie, sawa? Yanga Afrika tulichokifanya sisi tunaamini ni sahihi. Tunakubaliana na viongozi wetu walichokifanya, na wao hawana uwezo wa kutukosoa sisi.
Hao watu wanasema maneno gani?
Wanasema kwamba asilimia 50 kwa 50 tulizoweka sisi haikupaswa kuwa vile pale, sawa sana kupigwa. Si umeelewa? Sasa je, nikuulize swali, kuna watu waliambiwa asilimia 80 kwa 20.
Na nilisikia sehemu wanasema kwa maana kitaalamu inakuwa nani anakuwa na mandate hapo baadaye, manake kama kuwa na ile power manake 50 kwa 50 wakatolea mfano na nukuu sasa kwamba GSM labda amesema kwamba labda tatizo au shida yoyote imetokea baadaye, manake nani anakuwa na mamlaka, uwanja basi unafungiwa.
Okay, mimi nataka niwaelezee hiki kitu kimoja ambacho cha tofauti sana na nadhani watu inabidi watulie waelewe. Ngoja nikwambie. Unamwona je, Yanga Afrika ya kwanza ni Simba na ndio timu inaongoza kufungua loki zote mbaya kwa Yanga Afrika ni Simba. Sisi tulikuwa tujie kufunga kwenye uwanja. Lakini mechi ya Simba tumetoboa goli mbili hapa. Kuanzia goli mbili tulizozifunga kwenye mechi ya Simba, basi uwanja huu utakuwa mseleleko miaka yote kwetu. Leo amekuja tena kula kuchuma mbili. JKT hatujai kumfunga hapa. Na sio tu kumfunga, hata kupata goli tulikuwa hatujawahi. Lakini leo amekula chuma mbili safi kabisa. Na kuna kitendo kimoja kimetokea ambacho leo natamani mashabiki wa Young Africans tujifunze.